Bwana kunalipa. Yaani kwa Bwana kunanenepesha jamani. Twende wapi kama sio kwa huyu Mungu? Mwanamke uko mahali sahihi asubuhi ya leo. Fungua moyo wako tu asubuhi ya leo. Hautaondoka kama ulivyokuja. Mwanamke utaondoka tofauti, utaondoka mwingine na nguvu mpya na uhai mpya. Haleluya. Amen. Umefika wakati mwingine sasa wa kufungua kongamano letu rasmi. Namkaribisha mwangalizi wetu kwa ajili ya neno la ufunguzi. Karibu baba.
Mshangilie mkurugenzi, mshangilie kwa makofi mengi kabisa. Kazi yake ni njema. Mungu akubariki kabisa mkurugenzi wetu. Naomba tukae sasa. Jamani, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Hapana, kwenye hii salamu mtu ambaye hana miguu tu ndio anapaswa aendelee kukaa. Lakini ukisikia hii salamu kwa kweli jitahidi kusimama. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu sasa. Na hii ndiyo inayowafanikisha wanawake, siri ya umoja. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu awabariki sana wanawake. Niwapongeze kabisa kabisa kwa mkutano wenu mkuu wa mwaka huu 2023. Na kiukweli niseme, wanawake section ya Tegeta, bila unafiki wa moyoni, mko hai. Na ukitaka kujua hilo ninalolisema, nenda tu kwenye makongamano mengine ndipo utakapojua. Wakati mwingine tunaweza tukaona labda kwa sababu hii na ile, lakini mko hai wanawake. Nasema mko hai wanawake. Mungu wa mbinguni awabariki. Awali ya yote nimtambulishe mke wangu. Mimi mnanifahamu, naitwa Fred Hassan Urassa. Lakini ninaye mke mmoja ambaye ni mwanamke. Ni vizuri kuweka hilo sawa. Unaweza ukawa na mke ambaye si mwanamke. Si unajua dunia ya sasa eh? Kuna waziri alikuwa anamtambulisha mke wake nchi fulani bungeni. Akamtambulisha mke wake lakini ni mwanaume, waziri. Kwa hiyo ni vizuri kuliweka hilo sawa kwamba ninaye mke mmoja lakini ni mwanamke na nimefuatana naye katika kongamano hili. Mungu alinipa huyu dada miaka 40 iliyopita na ninaye mpaka sasa huyo huyo. Karibu mama, tusalimie tafadhali. Hebu punga mkono mke wangu. Ni huyo hapo. Amen. Lakini Mungu ametujalia watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Lakini ninao wajukuu 7. Hilo ni muhimu kulisema kwa kweli, kwa sababu wajukuu ni watamu, waulizeni wenye wajukuu. Kwa hiyo utasahau wengine wote, lakini wajukuu ni muhimu sana kuwatambulisha. Mtakapopata ndipo mtakapojua hiki ninachosema, wale ambao hamnao. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema, tunamtumikia Mungu hapo CRC. Na nimesimama hapa nitumie muda wangu vizuri, maana nimepewa lisali moja la neno la ufunguzi. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoipongeza sana kamati ya idara ya wanawake section hii ya Tegeta ikiongozwa na jemadari Mama Janet Salaka Jembe. Naomba mshangilie Bwana Yesu. Shangilieni kabisa Bwana Yesu kwa ajili ya huyu mama. Shangilieni kabisa, nisaidieni kumshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya mkurugenzi idara ya wanawake. Hakuna asiyefahamu changamoto anayoipitia mama huyu, lakini hana mahali anakokosekana pamoja na changamoto hizo.
Sasa hivi wamesogea mbali zaidi. Walikuwa wanaishi hapa basi haya, lakini wamesogea Tungutungu, lakini hakosekani mahali, pamoja na changamoto ya kuuguza alionayo. Kwa nini tusimpongeze Mungu kwa ajili ya huyu mama anayemjua Mungu? Nikupongeze Mama Janet Salaka, kazi yako ni njema katika section hii, tumeiona na inasikika, inavuma. Mwezi wa 8 nilikuwa Dodoma kwenye baraza la waangalizi. Nikawa ninasalimiana na mwanamke mmoja ambaye simjui, tumetoka tu tunasalimiana. Kwa hiyo wakati tunatambulisha pale, akaniambia, unatoka Dar es Salaam, kule nakotoka ile section ya Tegeta, wale wanawake. Sasa nikajiuliza, lini mlikwenda mkajitambulisha kule Dodoma mpaka mkafika? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnaposema mnajulikana ni kwa sababu ya kazi mnayoifanya inayoutangaza ukuu wa Mungu katika section yetu. Mungu awabariki sana wanawake. Lakini Mungu akubariki makamu, Mungu akubariki katibu na mtunza hazina mnaosaidiana katika kuliendesha gurudumu hili la wanawake katika section ya Tegeta. Ni idara muhimu sana katika kanisa, katika section, katika jimbo na hata katika taifa, maana mko hai. Tunapata shida sana na wanaume wanaoitwa taifa kubwa, lakini kitu ambacho nimegundua kilichokosekana kwao ni umoja, lakini na protocol nyingi. Wakipanga mpaka na ajenda ziandikwe, mipango iwekwe ya muda mrefu na mfupi. Sasa wanachelewa mpaka inasahaulika ajenda maalum. Lakini ninyi mkipanga leo jioni inatekelezeka. Hamna mambo mengi. Hiyo ndio siri yenu tu. Mungu awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze kabisa kabisa kabisa. Lakini nasikitika kwamba ratiba hii ya leo imeingiliana na kikao chetu cha baraza la waangalizi ambacho hivi ninavyozungumza kiko kinaendelea pale Bunju B. Bahati mbaya sana makamu mwangalizi yupo kwenye section ya Tegeta anafundisha somo la umisheni, na kile kikao ni cha muhimu sana. Sasa nimekuja nifungue huu mkutano alafu niende. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa maono mlio nayo ya kuvitumia vyombo vya ndani. Maono mlio nayo ya kuvitumia vyombo vya ndani. Katika mikutano yetu mara kadhaa nimeona pamoja na walimu mnaowapanga nje ya jimbo au ndani ya jimbo, lakini bado hamuwasahau watu wenu wa ndani. Hii ni muhimu sana. Na katika ratiba ya shughuli ya leo nimeona yuko Mama Mosha anayefundisha somo la malezi ya watoto, lakini nimeona yuko na kijana wangu mwazina wetu wa section Mchungaji Soa atakayefundisha somo la uamsho na maombi. Hii ni nzuri sana. Tumieni vyombo vyenu vya ndani pamoja na wengine, lakini angalieni namna mtakavyoinua vile vipawa na karama zilizoko ndani ya watu. Sasa nitakuwa na neno la ufunguzi, alafu nitakutambulishia chombo kingine leo ambacho kama itawapendeza mtakuwa mnakitumia katika section hii, kwa sababu nimeona kuna vitu ndani Mungu amewekeza, kama itawapendeza. Lakini sisi tumeanza kuvitumia vyombo tunavyovigundua kwenye makanisa, maana usipokitumia utajua kuna kitu ndani. Hiyo ni muhimu sana. Neno langu la ufunguzi ni katika kitabu cha Habakuki. Ni katika kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu na sura ya pili mstari wa kwanza tu. Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu na ile sura ya pili mstari wa kwanza tu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu. Ee Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Nalikulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi?
Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Lakini sura ya pili mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu. Fika kwenye sura ya pili anaonyesha sasa yeye atabaki kwenye wajibu wake, alafu aone kile Mungu atakachotenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho ninachotaka niwaambie wanawake wa section ya Tegeta kwamba kama kuna wakati wa kulia ni sasa, kwa sababu hujui hili wingu litamkumba nani, huenda likapita kwako, lakini Bwana apishe mbali, maana tunao watoto na kama huna utawapata. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake wa section ya Tegeta waombolezaji, hebu sasa katika maombi yenu yote ya binafsi na ya pamoja na ya kanisa, hii ajenda ni muhimu kuendelea kumwambia Mungu. Ninyi ni mashahidi, hakuna tamko rasmi lililotamkwa na viongozi wa juu juu ya ushoga Tanzania. Halipo. Yaani ni ile tu kupapasa papasa papasa. Papa amebariki swala la ushoga na amesema hawa washoga, hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja nao wapewe haki zao. Anayesema hivyo ni mkuu wa dunia. So unajua Roma mpaka sasa imeshika dunia, maana hana mahali atakako kwenda hata nchi ya Kiislamu asisikilizwe. Sasa ndiye aliyetamka hilo kutoka mdomo wake hadharani kwenye mkutano kwamba hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja na wao wapewe haki yao. Unategemea nini? Jana alikuwa anahojiwa mwandishi padri mmoja wakati wa mkutano ule wa Papa, akaulizwa, unafikiri kwenye huu mkutano ambao Papa anao na viongozi wa Afrika wa dini ya Roma, ili swala la ushoga linaweza likarejea tena? Yule padri alijibu katika namna ya ajabu sana, kama ulikuwa unasikiliza BBC jana. Kwa hiyo hali ni tete wanawake. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa nimesema haya kwa kifupi, alafu nifungue huu mkutano nimtambulishe kwenu chombo kingine ambacho kama mtataka kukitumia mtakitumia baada ya kusikiliza, baada ya kumsikiliza. Alafu mimi mniruhusu niende kwenye hicho kikao cha baraza la waangalizi. Kwa kusema haya sasa natamka rasmi kwamba mkutano huu wa wanawake section ya Tegeta katika mwaka huu 2023 umefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tushangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Baba wa mbinguni, katika jina takatifu la Bwana Yesu tunakushukuru mno kwa siku njema nzuri ya baraka ambayo ni siku ya mkutano mkuu wa idara ya wanawake section ya Tegeta. Asante kwa viongozi wetu wenye mzigo na wanawake katika section hii, mkurugenzi Mama Saraka, makamu wake, katibu pamoja na mtunza hazina, ambao Bwana umewapa jukumu hili nao wamelipokea kwa moyo wa kupenda, wakilisukuma gurudumu hili lifike mahali wanao linapotakiwa kufika katika zamu yao. Na waombea neema na nauombea mkutano huu uwe wa baraka katika siku hizi mbili, asitoke yeyote atakayejitoa kuwepo kama atakavyokuwa anaingia na kutoka. Lakini Bwana utawahudumia kupitia watumishi wako walioandaliwa. Bwana, wa ndani na wa nje utawatumia vilivyo kwa ajili ya kuufikisha ujumbe katika section hii na kwa wanawake hawa ambao Bwana watakusanyika kusikia. Na ninajua liko badiliko la kweli litakalotokea kwa ajili ya utukufu wako. Na waweka walimu wote mikononi mwako pamoja na ratiba zote zitakazoendelea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Sasa naomba nimlete kwenu Mchungaji Richard, mchungaji wangu msaidizi. Kijana huyu kimsingi mimi ndiye ninayetakiwa kumtambulisha, maana nimemfahamu. Alafu nimemfahamu sana kwa sababu yaani namfahamu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sana ya sana. Kwa nini? Hata kumtawaza nimemtawaza. Si mnajua ni mtoto wangu eh? Kwa hiyo ninamfahamu ndani nje. Na namshukuru Mungu kwamba amemuokoa huyu kijana, amekutana na Yesu mwenyewe, si wokovu wa baba. Kwa sababu Kwa sababu yeye hanaga unafiki. Aliniambia, baba, sina mpango wa kuokoka. Wazi wazi. Mimi na mama yake. Mama yake aliumia sana, lakini nikamwambia wakati wa Bwana utafika na Yesu hajawahi kushindwa mama, wala usikate tamaa. Mama alilia. Na kuna wakati mama aliomba mpaka nikapigiwa simu nikiwa chuoni Dodoma. Amejifungia ndani siku zisizo na hesabu, mpaka watoto wakanipigia simu wakaniambia, baba, mwambie mama atoke huko atakufa, ni wiki ya pili hii. Nikampigia simu hapokei, kwa sababu alikuwa amezima kila kitu. Baadaye nikawaambia watoto wamgongee, wamwambie nataka kuongea naye. Nikamuuliza, ni nini unaomba mama muda wote mpaka watoto wanakuwa na wasiwasi? Akaniambia, baba, niache mpaka Mungu anijibu juu ya watoto wangu. Nikamwambia hiyo haitamshawishi Mungu. Maliza maombi, mshukuru Mungu kwa sababu hao watoto tulioweka wakfu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwambia huyu kijana hivi, maadamu uko nyumbani kwangu, hata kama hutaki kuokoka, maombi ya jioni utafanya, alfajiri saa 11 utaamka, zikitokea kazi za kanisani utakwenda mpaka hapo utakapotoka kwenye himaya yangu. Lakini maadamu upo utakwenda kanisani, utafanya kazi za kanisa hivyo hivyo ukiwa hujaokoka, na kila kitu cha kanisa utashiriki. Hapo utakapotoka kwenye himaya yangu sasa ukaenda ukapanga au ukaenda wapi, hapo sina mamlaka na wewe. Lakini nataka nikuambie Yesu atakutana na wewe. Sikiliza, kuna siku nilimwambia anisindikize mahali kwa mshirika mmoja akiwa hajaokoka hivyo hivyo. Kwa Mama Chale. Mama Chale, hebu simama. Kwa yule mama nilikwenda kuongea na mume wake. Wakati tunatoka pale, yule baba akatusindikiza, alafu akanipa shilingi nafikiri ilikuwa 5,000. Akaniambia, mchungaji, upate nauli basi ya kukusogeza usitembee na miguu usiku huu. Nikapokea ile pesa nikamwambia yule baba. Wakati tukiwa njiani tukaamua kutembea tu kwa miguu, maana kutoka hapo Boko na nyumbani, Boko kule chama si mbali na nyumbani. Tukaamua kupita shortcut. Sasa nilipofika mahali nikiwa nimeshika ile pesa nikamwambia huyu kijana, chukua bwana, nitakusaidia vocha. Akaniambia mimi sitaki pesa ya sadaka baba. Isije kani. Akakataa ile shilingi 5,000 na hana vocha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika majira na wakati wa Mungu, Yesu amekutana naye mwenyewe. Mwenyewe. Kwa hiyo nakutia moyo mama, usikate tamaa, usiwakatie tamaa watoto. Usivunjike moyo hata unapoona kama ndio wamepotea, kila unapoomba wanakwenda mbali, kila unapoomba wanazidi katika uharibifu. Yuko Mungu ambaye atafanya kitu ili dunia ijue, watu wafahamu, watu watambue, kwa sababu Mungu anataka afanye kitu hadharani kijulikane. Watu waseme naam, huyu ni Mungu huyu. Na ndivyo watu wanavyosema, wanaomfahamu katika Tegeta hii, maana alishindikana. Alisoma hapa Tegeta, nilimpeleka hapa Tegeta ikashindikana. Nikamhamisha nikampeleka kule Faraja, angalau kule porini ambapo hakuna mabanda ya TV na baskeli na nini, angalau angalau, kwa sababu hapa hakuwa anasoma. Hapa nikimpa pesa ya matumizi anakwenda anawahonga wale wa form 4 wanamwandikia kazi, nikija kukagua daftari na right kazi imeandikwa vizuri, lakini hayuko shuleni. Lakini Mungu amemweza. Akamaliza chuo, akamaliza sekondari, akamaliza form 6, akaenda chuo. Lakini bado, lakini siku ilipofika Bwana akamkamata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu. Sasa ni mhubiri wa madhabahuni. Naomba nimtambulishe kwenu wanawake wa Tegeta kwamba huyu sasa ni mtumishi wa Mungu wa madhabahuni. Hata kama mlimfahamu huko nyuma, Mungu amembadilisha, Mungu amemgeuza na amewekeza vitu ndani yake vikubwa kuliko alivyo yeye. Naomba nimlete kwenu aseme kwa muda mfupi uliosalia kwa niaba yangu. Karibu mwanangu. Mungu akutumie na aendelee kukutumia. Asante sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Sasa kwa utambulisho huo, sijui kama kuna haja ya kujitambulisha. Lakini Yaani katika ile listi ya wajukuu 7, wa kwangu ni wawili. Na alisahau kuweka sentensi moja kwamba wajukuu 7 kwa sasa, kwa sababu haitabaki hivyo. Nitaibadilisha hiyo historia, hajawahi kuona. Mimi ni shabiki wa watoto wengi, wajiandae kwa baba wa wajukuu wengi. Mke wangu anaitwa Anna na tuna watoto wawili kwa sasa, wengine wanakuja. Baba, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele za watumishi wa Mungu. Hakuna wakati nimejiona natosha kusimama hapa, na hakuna wakati nimetoa huduma ya madhabahuni nikapata usingizi. Sijui ni matatizo yangu ni wote, yani nimeshaliombea hili jambo halitoki, hili pepo limegoma kabisa kutoka. Yaani hapa nitapumzika nikitoka hapa. Nina hali mbaya kuliko mnavyofikiria. Haya mbaya sana. Sana sana. Kwa Mungu anisaidie. Amen. Na unaruhusiwa kuniombea ukiwa umefungua macho. Amen. Niwashukuru wote mliokuja leo, nishukuru uongozi wa WWK. Na kuna vitu Mungu amenipa niseme na ninyi leo, na ninaamini vitatusaidia, vitatupeleka mahali. Amen. Ninaamini vitatusaidia, vitatupeleka mahali. Somo langu la leo tutaandika alafu tutaomba. Inasema nguvu ya mwanamke muombolezaji. Nguvu ya mwanamke muombolezaji. Na andiko letu la msingi tutakalosimamia ni kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 hadi wa 21. Nguvu ya mwanamke muombolezaji. Nguvu ya mwanamke muombolezaji. Nguvu ya mwanamke muombolezaji. Ninasikia heshima sana kusimama mbele yenu, mtumishi wa Mungu na askofu wetu, makamu askofu wetu akiwepo Mchungaji Matthew Mwanjisi. Baba, nilipokuona hapo kuna pointi mbili zikapotea. Chap. Nikasema na mzee yupo leo. Hii ni hatari. Kwa baba, kwa kweli ninafurahi kukuona. Asante baba. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 21. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Leo tena umenipa nafasi ya kusimama mbele za watumishi wako, wanawake watumishi wako Bwana. Umenipa neema ya kusimama hapa katika watu wengi ambao Bwana unawatumia, na leo umenitumia mimi nisimame katikati yao. Baba, ninalikabidhi mikononi mwako. Ninakabidhi ufahamu wangu mikononi mwako. Ninakabidhi ufahamu wa kila mmoja anayesikia mikononi mwako. Baba, ninakuomba kanijalie neema ya kusema yale uliyoweka moyoni mwangu, na wakajalie neema ya kusikia kile ambacho Bwana unataka wasikie na kuelewa. Na nyamazisha kila sauti za giza katika jina la Yesu. Kila elimu inayoinuka kinyume na elimu yako ndani ya mioyo yetu na masikio yetu, ninainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Kila shauri la kipepo linyamaze, Bwana ukaseme na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 21 nitasoma. Somo letu ni nguvu ya mwanamke mwombaji. Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kukatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Kwa sasa Mungu anawaambia, ninafahamu, mnajua watu wa vita ni wanaume, makamanda ni wanaume, wanaweza kutusaidia ni wanaume, lakini sasa Mungu anawaambia kuna upande mwingine ambao mfahamu. Sasa fikirini ninyi wenyewe, mnataka kutoka ama mnataka kubaki? Lakini namna ya kutoka, nendeni mkawatafute wanawake waombolezao waje. Alafu anaishia hapo, anasema kawatafuteni wanawake wenye ustadi wa kuomboleza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anasema watu wa Mungu, katikati yenu yako majembe nimejisazia ambayo yanajimiminaga mbele za Bwana vyumbani mwao, yanajimiminaga kwenye vyumba vyao vya siri. Yako masazo nimejisazia. Mnaweza msifahamu kwa sababu huwa hawasimami majukwaani, mnaweza msifahamu kwa sababu hawaonekanagi mbele za watu, lakini wako makamanda ambao wanajua kunitafuta, wanajua kuvipiga vita, wanajua kusimama kwenye zamu zao. Wanawake wenye ustadi wa kuomboleza. Anasema nendeni mkawatafute, mkawalete wanawake hao waje waomboleze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia section ya Tegeta, wanawake waombolezaji ni lazima waamke, kwa sababu taifa lilipofika, wanawake waombolezaji wasipoamka, makamanda waombolezaji wasipoamka, ili taifa linapotea mikononi mwetu, watoto wetu wanapotea mikononi mwetu, kizazi hiki kinapotea mikononi mwetu. Ni lazima wanawake wenye ustadi wa kuomboleza wainuke section ya Tegeta, Tanzania ikapone. Ni lazima makamanda waombolezaji wainuke. Ni lazima wainuke. Mwanamke ni last resort. Sasa nikuambie mambo machache. Nikuambie mambo machache. Kwa nini mwanamke muombolezaji? Kwa nini mwanamke? Why a woman? Kwa nini mwanamke? Nakwambia vitu vinne. Kwa nini mwanamke muombolezaji? Kwa nini mwanamke muombolezaji? Jambo la kwanza, mwanamke, Mungu ameweka nguvu ndani ya mwanamke, ameweka hatima ya taifa kwenye mabega ya mwanamke. Mungu kwa utashi wake na kwa hekima zake ameweka hatima ya taifa kwenye mabega ya mwanamke. Biblia inasema katika mstari wa 18, anasema na wafanye haraka kutuombolezea ili macho yetu yabubujike machozi na kope zetu zichuruzike maji. Kawaite wanawake wenye ustadi wa kuomboleza waje. Kwa nini waje? Ili wafanye haraka. Wafanye haraka kutuombolezea ili macho yetu yabubujike machozi. Unajua, napokuambia Mungu ameweka hatima ya taifa, hatima ya taifa kwenye mabega ya mwanamke, maana yake ni kwamba mwanamke ndio anayelizaa taifa. Sawa? Na uchungu wa taifa anao mwanamke. Na taifa hili litoke, ni lazima mwanamke aamke. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema bali Mungu ameyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu amechagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, na vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vilivyoko. Mwanamke hata anapoonekana hana nguvu, mimi nikwambia is the most powerful being.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameweka hatima, ameweka hatima ya kanisa, hatima ya taifa kwenye mabega ya mwanamke. Ukiona taifa linaangamia, maana yake kuna wanawake wamelala. Hakuna kitu chenye nguvu kama magoti ya mwanamke. Ndio maana Yeremia anaambiwa na Bwana, waambie hao watu ya kwamba hata inapoonekana hakuna njia, nendeni mkawatafute wanawake popote walipo, wapo, kawatafuteni wanawake waje waomboleze. Waje waomboleze. Maana yake Mungu anasema ukitaka ili taifa lipone, usiende kuita vijana, nenda, usiende kuita wababa. Anaposema nendeni mkawatafute wanawake, maana yake wababa si wako. Kwa nini Mungu akusema nendeni kawatafute wababa wenye ustadi wa kuomboleza? Mbona kwenye vita nyingi tu Mungu anasema kusanyeni wanaume chini ya miaka 20, waleteni mstari wa mbele, si ndio? Kwenye vita za Gideoni walikuja wanaume, si ndio? Wakati wa Musa ni wanaume walikuwa wanachaguliwa vitani, si ndio? Kwa nini hapa kwenye mazingira haya Mungu anasema kawatafuteni wanawake? Maana yake kuna namna Mungu anasema hii sehemu haiwezekani kuchomoka wanawake wasipoitwa. Kwa hiyo Mungu anatafuta wanawake waombolezaji, na sio tu waombolezaji, wenye ustadi wa kuomboleza. Hilo neno ustadi hapo ni neno la muhimu sana. Ukiliondoa hapo umeharibu maana nzima ya Mungu. Unajua kuna kuomboleza na kuna ustadi. Ushakwenda kwenye misiba ile ya Kinyakyusa? Kuna mama anakuja pale analia. Mungu anapotaka kumleta mtu mkuu duniani ama kufanya jambo kuu duniani, jambo la kwanza Mungu anamtafuta mwanamke mwenye magoti ya kulibeba hilo jambo. Hatafuti mwanaume, anatafuta nani? Mwanamke. Ndio maana hata Mungu alipotaka kumleta Yesu akumtafuta Yusufu. Hakumtafuta nani? Alimtafuta Mariamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie, usifikiri utagundua kwamba hicho kitu ni kikuu Mungu amekiweka kwenye maisha yako. You will not know it. Hautajua mpaka kitakapotokea kuwa ni kikuu. Maana yake inawezekana mtoto wako ni mtu mkuu kwenye hili taifa, na Mungu alimwamini akamweka kwenye maisha yako. Inawezekana mjukuu wako, inawezekana binti yako ni mtu mkuu kwenye hili taifa. Inawezekana kuna kitu Bwana anataka kufanya kwenye kanisa lako la nyumbani. Kwa hiyo Mungu amekuchagua wewe ndani ya lile kanisa ulibebe lile jambo, kwa sababu Mungu anapotaka kufanya jambo kuu duniani ama kumleta mtu mkuu duniani, Mungu anamtafuta mwanamke mwenye magoti. Katika kitabu cha Kutoka, katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa 2, anasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Mungu akiwa ameweka ajenda ya kulikomboa taifa la Israeli, anataka kumleta mtoto atakayelikomboa taifa la Israeli ambaye ni Musa. Jambo la kwanza, Mungu alitafuta mwanamke anayejielewa, mwenye kichwa kinachoeleweka. Biblia inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Maana yake Mungu wakati anachunguza chunguza, nitamzaa wapi Musa? Nitampeleka wapi Musa atakayelitoa taifa lililoteseka miaka 430? Kwa Mungu alipotafuta akaenda kwa mtu wa Lawi. Akampata mama mmoja mwenye akili timamu anayejielewa. Akamuingiza Musa huko. Na Musa anazaliwa tu, ndio ulimwengu wa roho unashtuka. Hawa watu kuna wakati watakuwa na nguvu, watatutawala. Sasa cha kufanya tuangamize watoto wa kiume. Unafikiri Mungu wakati anamleta Musa kwenye ile familia alikuwa anajua hilo tangazo litatoka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakaongea na wakunga, maaskari wakapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, Wanatafuta kila mtoto aliyezaliwa chini ya miaka 2 wanaua. Kila mtoto anaua, kila mtoto anaua. Na mimi nikwambia wako watoto wengi walikufa. Lakini Biblia inasema huyu mama alivyomzaa Musa, akamtazama akasema mtoto huyu ni mzuri. Akasema God forbid watakufa wote, mwanangu atakufa. Biblia inasema akamficha kwa miezi 3. Unajua kazi ya kuficha mtoto? Sikia. Hakuna kitu ya kuficha, unaficha mtoto kwa miezi mingapi? Alipoona hawezi tena kumficha, akamtengenezea kisafina, akamweka. Alafu akamwita umbu lake aje afanye nini? Musa ni mtoto wa ngapi? Watatu, si ndio? Wa kwanza ni nani? Miriam. Wa pili ni nani? Haruni, si ndio? Watatu ni nani? Kwa nini mama yake akumwambia Haruni akamlinde Musa? Umbu. Nenda akamlinde kaka yako. Tuone atakayofanya nini? Biblia inasema yule mwanamke alipotazama huyu mtoto ni mzuri, akasema mwanangu hatakufa. Ni watoto wangapi wazuri Mungu ameweka kwenye maisha yako na wanakufa? Mungu ametuamini wanawake, ametupa watoto wazuri. Lakini ni wanawake wangapi wakitazama watoto wao wanasema mwanangu ni mzuri, pamoja na ushoga huyu mwanangu hatakuwa shoga, pamoja na umalaya huyu mwanangu hatakuwa malaya, hata ikitokea nchi nzima imeharibika mwanangu hataharibika. Nitamficha mwanangu na kila uharibifu, nitamficha mwanangu na kila utapeli, nitamficha mwanangu na kila wizi. Mungu anatafuta mwanamke mmoja aweke hatima ya watu wakubwa kwenye maisha yake. Mwanamke ambaye anasema mwanangu atapotea, ijapobadilika milima, mwanangu atabadilika katika jina la Yesu. Kama ametoka kwenye viuno vyangu, hatapotea kwa jina la Yesu, hataharibika kwa jina la Yesu, hatakuwa fukara kwa jina la Yesu, hatakuwa chokabaa kwa jina la Yesu, hatakuwa malaya kwa jina la Yesu. Bwana anatafuta mwanamke aweke hatima ya watu wakubwa kwenye maisha yake. Mwanamke mwenye akili timamu. Sio mwanamke anayesema mwanangu amenishinda. Useless. Mwanao amekushinda so what? Mungu amekuamini, amejua mtoto hata kushinda. Ushakukuta na mama wanasema eti mwanangu amenishinda. Amekushinda hao? Kamata, tia viboko. Ng'ata. Mnacheka, mnang'ataga, najua. Mnang'ataga. Ng'ata, finya na uma, finya hata na upawa. Finya, finya mapaja, finya. Mungu amekuamini, amekupa hilo toto. Kama limekuwa litoke kwako. Utakuja kumwambia Mungu mwanangu amenishinda. Yaani nimekupa mtoto unasema amekushinda. Kuna watu wanatafuta huyo mtoto. Wewe umepewa amekushinda. Yaani ni kama vile mama yake Musa angesema, yaani nilishindwa kabisa kumficha. Mungu angemwambia mpumbavu, ulishindwa kutengeneza kisafina umweke kwenye maji akutane na mimi huko. Mungu anatafuta watu wenye akili timamu ambao hawezi kwenda mbele za Bwana aseme Bwana mtoto amenishinda. Amekushindaje? Nimekupa akili, nimekufundisha kuomba, nimekufundisha kunyenyekea, nimekufundisha kumtafuta Bwana. Sikiliza nikwambie, watoto wako wasipotee katika jina la Yesu. Bwana amewaweka kwenye maisha yako, wasipotee kwa jina la Yesu. Biblia inasema Musa akiwa na miaka 40 ametoka kutembea tembea, amekaa ikulu. Fikiria kijana ametoka kwa mamake na miaka 8. Ndio ameachana na mama yake miaka mingapi? 8. Yule mama akasema hii miaka 8 nitakao kunyonyesha, nitakuambia vitu ambavyo havitaka vitoke mpaka na miaka 40. Biblia inasema yule mama amekaa na Musa kwa miaka 8, 8 years. Baada ya kumaliza kunyonya mtoto amerudi ikulu. Mtoto Musa akiwa na miaka 40 anatoka kutembea, anakuta Mfilisti mmoja anampiga Mwebrania. Biblia inasema Musa akamkamata yule Mfilisti, akamkamata yule Misri, akamuua, akamficha kwenye mchanga. Akamwambia wewe unampiga ndugu yangu. Maana yake Musa alikuwa anajua huyu ni ndugu yangu. Haya mambo hatufanyaje, haya mateso hatufanyaje. Tunataka watoto ambao hata watakapokuwa wazee watawakumbuka mafundisho ya mama zao, watakumbuka mafundisho ya mama zao, watakumbuka walichowafundisha, hata kama walikuwa ni wadogo, hata kama walikuwa wananyonya, watakumbuka katika jina la Yesu. Watakumbuka. Kama Musa alikumbuka, na wanao watakumbuka. Jifunze kuwekeza kwa watoto wako. Ombea, vunja roho zote. Nilikuwa nawaambia pale kanisani siku moja, nikamwambia mama, wewe unapoombea watoto wako, ombea mpaka wakwe. Kuna mkwe anakuja kwenye maisha yako. Walikuwa wamepanga kukaa Dar.
Akishaona unapendana pendana na mama yako anahamia Katavi. Huyu mtoto alikuwa anamuona kwa miaka 4 mara moja. Anambadilisha na dini, anamfuta na majina ya ukoo. Kwa ni lazima mwanamke unapoingia kwenye mambo unasema Mungu, unajua Bwana, mimi nikwambia wanawake, ogopa sana mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza akaja hapa mbele yako akacheka. Hey, Mungu mwanangu umepata mchumba eh. Ah, ni kijana mzuri ila muone anasema kama Mungu aishivyo, huyu mpumbavu sitaki nimuone. Mwanangu, ah jamani, ni handsome ila muone anasema tutakutana saa 8 usiku. Tunataka wanawake ambao mambo yao usoni wanacheka, lakini wakiingia kwenye vyumba vyao ndani wanasema Bwana, hili ni mwanaume ninalifyatua katika jina la Yesu. Mwanangu ataolewa na kichaa katika jina la Yesu. Mwanangu ataolewa na utaira katika jina la Yesu. Ninamtoa kwenye mikono ya vichaa, ninamtoa kwenye mikono ya mataira, ninavuta, ninatoa, ninamchomoa, ninamchomoa, ninamtenga na mwanaume lisiloeleweka, halina mbele wala nyuma, ninaling'oa kwenye maisha yake. Mwanangu ataolewa na mataira, hataharibika kwa jina la Yesu. Tunataka wanawake ambao wanazitengeneza ndoa za watoto wao, wanawatengeneza wajukuu wao, wanavitengeneza vitukuu vyao visiharibike kwa jina la Yesu. Wewe sio mwanaume mtoto analeta jamaume lolote, tunasema mwanangu tu uolewe. Hey, aolewe tu, hamna. Unaomba mwanangu utaolewa na yule ambaye moyo wangu umempenda. Yaani nisipomuelewa mwanaume ninamfyatua. Utashangaa tu jamaa kila akianza kuona wanaume wanaweza kuwa wa blue. Mama anasema labda si mapenzi ya Bwana mwanangu, tuendelee kuliombea, kumbe ndiye anavunja chemba. Tunataka wanawake wanaovunjaga chemba katika jina la Yesu.
Wanaovunjaga chemba kwa jina la Yesu. Wanaovunjaga kwenye vyumba vya siri katika jina la Yesu. Makamanda ambao huwa wanaharibu uvunguni katika jina la Yesu.
Hiyo ndio nguvu ya mwanamke. Ni mashine inatawala ikiwa chumbani, jamani, haleluya.
Yaani huku mbele anaonekana mwanaume, lakini kuna kamanda kule nyuma anasema mume wangu hatapotea katika jina la Yesu. Hao wanaomfuatilia hawatampata katika jina la Yesu. Ile mikataba kama ni ya ubatili ninaiharibu katika jina la Yesu. Wanawake wanaotawala wakiwa chumbani, wanaoongoza wakiwa chumbani, wanaotengeneza wakiwa chumbani, ndio makamanda ambao Mungu anamwambia Yeremia, yako makomando, nendeni